Na sababu gani? Kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala amekifanyia sababu. Usitake tu automatically kila kitu tupitie njia, na kuna sababu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala tukizipitia zile sababu, Allah subhanahu wa ta'ala uhifadhi waja wake na maovu ya wanadamu, maovu ya shetani na mingineyo. Utaona moja kwenye sababu kubwa ni kwamba ni dua, kuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala kuhifadhi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa masahaba akisafiri ama mtu akienda, anaambia astaudiuka Allahu dinaka wa amanatak, anaambia nimempa Allah subhanahu wa ta'ala amana dini yako, unapokwenda Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi. Anasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha idha studia shay'an hafidhahu, Allah subhanahu wa ta'ala ukimuomba akuhifadhie jambo lolote, basi Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhie.